Kuja munipe tena niongoze nchi hii. Ninyi wananchi wa Maswa ni mashahidi, hata tulikotoka, hata umeme hapa ilikuwa ni shida. Nasema uongo ndugu zangu? Leo umeme tunazungumzia kutawanya umeme kwenye vijiji vyote. Nimeshazungumza kwamba wakati naingia madarakani, vijiji vilivyokuwa na umeme Tanzania nzima vilikuwa 2018. Katika kipindi cha miaka mitano tumesambaza umeme katika vijiji 9,570. Nchi yetu yote ina vijiji 12,228. Kwa hiyo tumebakiza vijiji 2,600. Ndiyo maana ninawaomba ndugu zangu, katika kipindi cha miaka mitano nimetengeneza vijiji 9,570. Vimebaki vijiji 2,600. Simunipe kura hizo za miaka mitano nimalizie hivyo vijiji. Najua hata hapa Maswa baadhi ya vijiji havijapata umeme. Nasema uongo? Teto kwa nafunike psi viwe na umeme. Swala la maji, tumekuwa na tatizo la maji hapa, pamoja na kwamba juhudi mbalimbali tumezifanya. Tunaomba hili tukalimalizie, ili maji ya Ziwa Victoria ambapo na pesa zipo, nitazitaja idadi yake, tuweze kumaliza. Watoto wetu wamekuwa wakisoma bila ada ya shule miaka yote, hata Ulaya wanalipa ada watoto, sisi ni bure. Tumetumia trilioni 1.09 kuwalipia ada watoto hawa. Ndio maana ninawaomba tena katika miaka mingine mitano munirudishe mimi pamoja na waheshimiwa wabunge na madiwani wote wa CCM, tukaendelee kusimamia haya ili watoto wetu waweze kusoma bure. Mambo ni mengi, lakini nijaribu tu kuzungumza ya hapa Maswa. Mwaka 2015 mlituamini, lakini mkaniamini na mimi kuwa rais. Kwenye miaka mitano iliyopita tumeshirikiana kwa karibu na hatimaye kuweza kupata mafanikio mengi makubwa. Baadhi ya mambo hayo nataka niyataje haraka haraka. Kuhusu elimu, tumejenga madarasa, maabara ya hosteli na nyumba za walimu. Tumepeleka madawati pamoja na kufanya ukarabati wa shule za sekondari za wasichana ya Maswa kwa gharama ya shilingi bilioni 4.1. Tumetoa pia elimu bure. Kwa hiyo katika shule zilizokarabatiwa, shule ya sekondari ya Maswa ili ilikuwa imekuwa kama gofu. Mumeshaiona baba yangu. Watoto wetu wanasoma kwenye madarasa mazuri. Lakini tumeamua pia kujenga shule nyingi za kata. Shule za msingi Tanzania nzima tumejenga zaidi ya shule 950. Na tumeongeza shule za sekondari zaidi ya 228. Na tumeendelea kutoa elimu bure. Haya tuliyoyafanya hatutakiwi tupewe adhabu na ndugu zangu wa Maswa. Tunatakiwa tuongezwe tena miaka mitano tukatekeleze mengine mengi zaidi. Kuhusu afya, tumefanya upanuzi wa hospitali ya wilaya. Tumejenga vituo vya afya vine: Marampaka, Lalago, Mwabayamba, Mwabayandangu, hate Mwabaniki, pamoja na Zebeyo. Zebeya. Anko mabona ruru mayo ni wira bingwe benikiri. Na pia tumejenga zahanati 12 katika wilaya hii na kukarabati nyingine 37. Miradi yote hii imegharimu bilioni 2.7. Tumeleta pia magari ya kubebea wagonjwa 4 katika wilaya hii. Kazi tumeifanya, tunatakiwa tuongezewe tena muda tukafanye kazi nyingine zaidi. Kuhusu maji, ujenzi wa chujio la maji Maswa lilikuwa ni tatizo kubwa katika miaka mitano. Ilikuwa kila siku kwamba maji ni meusi, machafu, Leo tumejenga ile chujio la maji la Maswa kwa gharama ya shilingi bilioni 3.5 na kutekeleza miradi mingine ikiwepo Ikungu, Mwabarimbu, Mandong'ombe, Mandang'ombe, Jija pamoja na Sayusayu kwa gharama ya shilingi bilioni 2.3. Nasema uongo ndugu zangu wa Maswa? Miradi kwenye vijiji vya Isengange, Isegenge, Isuriro, bakasura kwa sana kweno koshi, Irata, Ahe, Kikoruru, Masera na Guriguri. Ndoge Guriguri, naromba Guriguri eja mmongo. Maswa oye! Mwamanenge pamoja na Nyashimba Muhinda kwa gharama ya shilingi bilioni 2.6. Mlitutuma na tumefanya. Kuhusu miundombinu, tumekamilisha ujenzi wa barabara ya kutoka Maswa hadi Mwigumbi, barabara ya kilomita 2 hapa mjini Maswa pamoja na stendi na taa zake. Kama ni kazi, ndugu zangu wa Maswa, tumejitahidi, tumefanya, na hizi kazi tumezifanya pamoja na ninyi. Kuhusu kilimo na viwanda, tumejenga majosho matatu pamoja na kusambaza chanjo za mifugo. Niwapongeze pia wanamaswa kwa kujenga viwanda, kikiwemo kiwanda cha chaki, hongereni sana, na cha kusindika viazi lishe na cha kukoboa na kupanga madaraja ya mchele. Hivi vimefanywa hapa Maswa, tumevifanya pamoja. Asitokee mtu akaja akadharau hii kazi kubwa iliyofanya. Viwanda hivi vimesaidia kupunguza tatizo la ajira kwa wanamaswa. Ndugu zangu, mlituchagua miaka 5, na ndiyo maana tunaomba mtuchague tena katika miaka 5 ijayo. Tumejipanga kwenye miaka 5 ijayo kuendelea kuboresha huduma za jamii, ikiwemo kufikisha umeme katika vijiji vyote vya wilaya hii ya Maswa. Tumejipanga pia kuendelea kutoa elimu bila malipo. Tumejipanga pia kuboresha miundombinu ya hospitali za wilaya na kujenga vituo vya afya kwenye kata na zahanati kwenye vijiji, pia kuweka vifaa vya kisasa. Natambua kuwa changamoto kubwa iliyowakabili wananchi wa Maswa ni uhaba wa maji. Napenda niwaarifu wana Maswa kuwa tunayo mipango ya muda mfupi na mirefu ya kutatua tatizo hilo. Mpango wa muda mfupi, endapo tutachaguliwa, unahusu ujenzi wa tenki la kuhifadhi maji mita za ujazo milioni 1 hapa Maswa. Lakini zaidi ya hapo, ili kumaliza kabisa tatizo la maji hapa Maswa, tumejipanga kutekeleza mradi mkubwa wa maji kutoka Ziwa Victoria kwenda Bariadi, Nyashimo, Lunga Biriri ango chene kuja hapa Maswa, kisha kuelekea Mwanuzi ambao utakuwa unagharimu bilioni 850 au euro milioni 317. Mradi huo unatarajiwa kuanza kutekelezwa mwezi Februari mwaka 2021 na utakamilika mwaka 2023. Huo ndio ukweli na mimi na wajibu wa kuambia ukweli. Maswa oye! Nafahamu ninyi ni wakulima wazuri wa pamba, na kwa bahati mbaya katika kipindi cha mwaka uliopita wanunuzi wengi wa pamba waliwakopesha wananchi, lakini wananchi hawa ndio Watanzania. Nilitoa maagizo kwamba wote wananchi waliokuwa wanadai pamba yao kutokulipwa waanze kulipwa mara moja. Inawezekana mmeshaanza kulipwa hapa, wale ambao bado watalipwa. Tumeshatoa zaidi ya bilioni 2.
Na watakaobaki wengine tutamalizia. Lengo ni kuhakikisha Watanzania hawa wanafaidi matunda ya uhuru wao. Na hii ni kwa sababu palikuwa na changamoto kubwa katika mwaka jana, na ninyi wenyewe mnafahamu. Dunia nzima watu wamejifungia ndani kwa sababu ya corona, wanaita kwa Kisukuma lockdown. Sasa mtu yali lockdown yako jakaguru pamba, dunia yote ilikuwa imejifungia. Ni bahati nzuri sisi Tanzania tukasema hakuna cha lockdown. Dorunsu naye wa lockdown rurumwizukuru yaya. Tukasema sisi tuna Mungu wetu, na ndiyo maana tuliendelea kuzalisha pamba. Nchi zingine hali ni mbaya, hawana chakula, hawana nini. Sisi tuliendelea kufanya maisha yetu kama kawaida, hata kuongoza kwa kutowaruhusu watu kufungiwa ndani ni uongozi. Mali mufungerirwe mgategeteba na mbuli. Sasa ukishamfungia mtu ndani atakwenda kulima saa ngapi? Akuja akajinge nali. Hii ni neno la Kiingereza wanalijua Wasukuma tu. Watu leo kwa lockdown ukubyarana nali. Nasema uongo? Ukujana nali uko bisoja no kujoze no kujodima ng'ombe yako. Utakwenda saa ngapi kukoboa pamba ili ukauze uko lockdown? Utalima saa ngapi mahindi? Lakini wenzetu walisema tuji lockdown. Tukasema hapana, sisi Tanzania na Maswa hakuna lockdown. Tutasimama, tutamtanguliza Mungu kwa sababu Mungu ni kila kitu. Wanaomshangilia Mungu waseme haleluya. Asalamu alaykum. Bwana Yesu asifiwe. Haya ni mafanikio, na ndiyo maana hata tulipouza pamba yetu haikupata soko kule Ulaya kwa sababu walikuwa bado wamejifungia. Hata sasa bado wamejifungia. Endeleeni kwenye vyombo vya habari, kila mnaowaona wamejifunga midomo. Nasema uongo? Lolongoshi wako wiza wifungaga giko no wewe wifungaga mkwite ebaruru giki nani ongosha nani onkema kenendezu zitobonekanaga. Maswa oye! Changamoto hii iliyopatikana, ndio maana serikali imetoa pesa kusaidia wakulima hawa ili waandae katika msimu mwingine. Sasa mtu anaweza akapita hapa akasema mimi mkinichagua na walipa sijui kesho nini. Zile ni ndoto. Abajingi batagayaga. Awe yuko enoro noko tora nkoi ukuswara imyenda yakanga. Kumbe ni herali tena jweli pehi. Abasobi batagayaga. Na palipo na maendeleo wapo wapinga maendeleo. Tumeyafanya yale tuliyotakiwa kuyafanya, na haya tumeshirikiana na ninyi. Ndiyo maana ndugu zangu, ninawaomba wa Maswa mtupe tena miaka 5. Baba wa Taifa Mwalimu Nyerere mlimpa miaka 27. Akaja Mwinyi mkampa miaka 10. Akaja Mkapa, Mungu amweke mahali pema, mkampa miaka 10. Amekuja Kikwete, mmempa miaka 10. Mimi nina dhambi gani mnataka mnipe miaka 5 tu? Maswa oye! Mtanipa miaka mingine 5? Wangapi watanipa miaka 5 mingine zaidi? Asanteni sana Maswa. Nataka niahidi kwenu, yako mengi ambayo tumeyapanga kuyafanya, yako kwenye kitabu cha ilani ya uchaguzi. Kitabu hiki kina kurasa 303. Yote yaliyopangwa kufanywa Maswa, Simiyu na Tanzania nzima yako humu. Siwezi nikayasoma yote, lakini nataka kuhakikishia yako humu. Sasa mipango hii inayotaka kuambia ni mikubwa zaidi kuliko miaka 5 tuliyofanya. Miaka 5 iliyopita tumejitahidi, Nchi yetu haikuwa na ndege hata moja. Tumenunua ndege zaidi ya 11. Mwaka huu tunanunua ndege zingine 5. Tumeanza kujenga standard gauge kutoka Dar es Salaam mpaka Dodoma. Miaka 5 inayokuja tunaitandika mpaka Mwanza. Na tumeshatangaza tenda kutoka Mwanza mpaka Isaka. Miaka inayokuja, miaka 5 iliyopita tumeanza kujenga bwawa kubwa katika Afrika, bwawa la Nyerere la Stiegler's Gorge lenye kutoa megawatts 2115. Miaka 5 inayokuja tunataka ule mradi ukamilike. Tumetumia trilioni 6.5. Ujenzi wa reli unatumia trilioni 7.02. Itakayoanza kujengwa huku ni trilioni 3. Anayejua hela ziko wapi ni sisi. Wengine wanaanza kufikiria namna ya kukopa. Utakopaje wakati ni tajiri? Nchi hii ni tajiri. Vitu vipo, dhahabu zipo, almasi zipo. Tatizo zilikuwa zinaenda kwenye mifuko ya walaji, na wa kuweza kuwadhibiti walaji ni mimi, ndugu zangu. Ninayo sindano na visu vya kuwatumbua mafisadi, na kwa kweli mafisadi hawawezi wakanipenda, lakini mnipende ninyi watu wanyonge wenzangu. Tusije tukafanya majaribio. Kutawala hakuna kujaribu, madhara yake ni makubwa. Nilipofika hapa mliniambia tunataka hii barabara ya lami, niliwaambia tutatengeneza, sijatengeneza. Kama Ulaya na taa zipo. Dororeji ngayo kubonekana dororeshimiza mtaramwe na mawi barabara. Lakini hata kama unahubiri, unahubiri kwenye taa. Haya ndiyo maendeleo nataka tuitengeneze Tanzania. Hilo ndio lengo langu na hiyo ndio sadaka yangu kwa Watanzania. Naomba mniamini. Na ndiyo maana katika kila kazi lazima uwe na wasaidizi. Tuna ndugu Mashimba. Huyu Mashimba ni mwenyekiti wa kamati ya bajeti ya bunge lote la Tanzania. Ametoka hapa Maswa. Tuna ndugu Nyongo, ndio naibu waziri wa madini. Tulikuwa na Mheshimiwa Chegeni, alikuwa mwenyekiti wa uwekezaji. Nasema uongo Chegeni? Tulikuwa na wabunge wazuri ambao wamefanya kazi zao. Lakini katika kazi saa nyingine ni kupeana muda. Ndio maana nimetaja Mkapa alipewa miaka 10, Kikwete miaka 10, Mwinyi miaka 10. Na mimi ndio maana ninawaomba miaka 10. Ili haya tuliyoyapanga mazuri ya hapa Maswa tuyatimize. Ili swala la maji kufika hapa lifike. Ili swala la maendeleo na kuanzisha viwanda vifike. Mna bahati nzuri ndugu zangu wa Maswa na Simiyu, mna viongozi wazuri. Nani alitegemea hapa tuwe na kiwanda cha chaki? Aha, Maswa. Lakini tunacho na maviwanda mengine yanakuja.